Tuko hapa kwa ajili ya kutolea taarifa juu ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekuwa na utaratibu wa kuadhimisha sherehe hizi za uhuru wa nchi yetu tangu ulivyopatikana mwaka 1961. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kwa kupandisha bendera ya nchi yetu katika kilele cha Mlima Kilimanjaro, na tukio hili limekuwa likihusisha kikundi cha wanajeshi wachache wakishirikiana na askari wa kwetu wa Jeshi la Uhifadhi kutoka Hifadhi za Taifa Tanzania kwa utaratibu kupitia kampuni ya utalii ya Zara. Na ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, maadhimisho haya yalipata sura nyingine mpya ya ushiriki wa wananchi na kutambulika kwa jina la Twenzetu Kileleni, ambapo kwa misimu miwili hadi sasa imeshapita. Na katika kipindi hicho ni kampuni moja tu niliyoitaja ya Zara Tour ndio ilikuwa inaratibu kwa kushirikiana na TANAPA pamoja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupandisha bendera yetu kule nani kileleni. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha huu wa 2023 na 2024, hifadhi imeongeza wigo kwa kushirikiana na wadau au mawakala wote wa utalii kuratibu kampeni ya kupandisha bendera hii ya Twenzetu Kileleni kwa lengo la kuendelea kuhamasisha utalii, lakini pia vile vile kwa ajili ya kuongeza wigo na ushiriki wa kampuni zingine. Kwa hiyo hii inakuwa ni fursa zaidi kwa Watanzania katika kuchagua kampuni na njia ambazo watataka kupanda mlima na sio njia ya Marangu tu kama ilivyozoeleka. Kwa hiyo kuna njia zingine ambazo tumeziongeza katika kupanda ule mlima Kilimanjaro, kwa maana ya kufika kule nani kileleni.
Na mwaka huu kumekuwa na mabadiliko kidogo, tumeongeza njia nyingine. Kwa hiyo itakuwepo njia ya Marangu, njia ya Machame na njia ya Lemosho. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania waanze kujipanga sasa. Huu ni mwezi wa 8, tutaendelea kuwahamasisha hadi kipindi ambacho tutakaribia kwa ajili ya shughuli yetu ya kupanda mlima. Lakini pia kuna Watanzania wamekuwa wakipanda miaka yote kwa kutumia njia ya Marangu. Kwa hiyo sasa hivi kuna fursa ya kuangalia pia njia zingine. Wale ambao tumepanda njia ya Marangu kuanzia tumeanza kuhamasisha, basi huu ni wakati wa kuhamia njia ya Machame, kuona upande mwingine wa mlima ukoje, kuhamia njia ya Lemosho, kuona upande mwingine wa mlima ukoje. Kwa hiyo wote, uzuri ni kwamba wote tarehe 10 tutakutana Marangu kwa ajili ya kuhitimisha. Niwakaribishe sana.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Othman Jama, anatokea kampuni ya Zara Tours. Binafsi ni washukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wakuu wa nchi hii chini ya Waziri wa Maliasili na Utalii na uongozi mzima mkubwa wa Tanzania National Park pamoja na Kilimanjaro National Park. Ushirikiano wote huu ni kwa ushukuru kutokana na ushirikiano ambao tunapeana wa kudumisha na kutangaza utalii wa ndani kwa Watanzania na wasiokuwa Tanzania kushirikiana na sisi katika utangazaji wa utalii katika mlima wa Kilimanjaro. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa habari kwa kuendelea kutangaza utalii wa nchi yetu, lakini kwa kufikisha ujumbe kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza utalii wa mlima Kilimanjaro, hususan kupanda mlima Kilimanjaro 9 Disemba kuadhimisha miaka 60, miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu. Niwashukuru sana kwa nafasi hiyo. Sisi kama kampuni ya Zara Tours tumepata nafasi hii ya kupewa maelekezo na taratibu zote za TANAPA kwa kushirikiana na KINAPA kwa kuweza kualika Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani kwa kuweza kushirikiana na sisi katika kupanda mlima Kilimanjaro kuadhimisha kilele cha uhuru wa nchi yetu wa Tanganyika. Kwa nafasi ya kipekee naomba nitaje haraka haraka kama wenzangu walivyokuwepo hapa.
Gharama na mahitaji ambayo kampuni ya Zara Tours imeweza kuwatoa kwa Watanzania ili kuweza kushirikiana na sisi. Sisi tutatumia ruti ya Marangu ambayo tutakuwa tunapanda ruti ya Marangu kama wenzetu walivyo watakuwa na ruti zingine, na sisi kama Zara Tours gharama yetu ni shilingi 1,100,000. Gharama hizi zitakuwa maalum kwa Watanzania wote, lakini vile vile gharama hizi hazitakuwa maalum kwa expatriate ama foreigners ambao watakuwa wanapanda mlima Kilimanjaro. Taratibu na sheria za kanuni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii zitaweza kuwaongoza expatriate pamoja na foreigners katika kulipia gharama hizo ambazo hizi 1,100,000 ni maalum kwa sababu ya Watanzania. Hivyo basi nitumie nafasi hii kualika Watanzania wote walikuwa ndani ya nchi na nje ya nchi yetu, especially diasporas, kuja kushirikiana na sisi kutangaza mlima wa Kilimanjaro, lakini kudumisha amani na upendo na ushirikiano wa nchi yetu kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu. Kwa gharama kamili ni 1,100,000. Gharama hizi ni kwamba zitakuwa zinawapokea wageni hawa siku ya kuteremkia mkoa wa Kilimanjaro. Kwa kuweza kupanda mlima Kilimanjaro kutakuwa kuna gharama ya malazi kwa muda wa siku 2. Gharama hizi zitachukua kuwapokea wageni wale, kuwalaza hoteli ya Springland na hoteli zingine ambazo zina ushirikiano na kampuni ya Zara Tours. Lakini gharama hizi za malazi zitawarudisha wageni hawa na waalikwa hawa ambao wamepanda mlima Kilimanjaro. Baada ya kushuka mlima Kilimanjaro watakuwa wameweza kupata malazi ndani ya mkoa wa Kilimanjaro kwa huduma za siku 2.